Karibu Tuzo Online.
Ambayo imeisha kwa goli 3-2. Kwako wewe ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Ulikuwa ni mchezo mzuri kutazama na mimi nilikuwa nimekaa jukwaa la Azam kwa sababu niliona ni mpinzani mzuri, amejipanga vizuri na kiukweli kabisa nilitarajia leo Azam angepata ushindi kwa sababu walikuwa na nafasi nzuri sana kupata hivyo, lakini ndio hivyo, matokeo yameisha 3-2. Game ni nzuri, timu zote zimepambana, alijiandaa vizuri, amepata matokeo.
Amemaliza Azam amepigwa goli 3-2. Kituo kinachofuata ni kwenu nyinyi. Nyinyi kama Singida Fountain Gate mpaka sasa mmetoka Namungo, mmetoka kupata ushindi, mnakwenda kuingia na Young Africans, mzigo wake mmeuona humu ndani. Maandalizi yenu yako vipi?
Kwanza tumekuja Dar es Salaam kwa ajili ya mechi hiyo. Tarehe 27 tutacheza na Yanga hapa. Kwa hiyo najua waandishi wa habari wote mtakuja tena hapa, tutakutana tarehe 27 kushuhudia mchezo mwingine mzuri. Najua watu wamekariri. Msimu uliopita Yanga walitufunga michezo yote ambayo tulicheza nao katika ligi kuu. Lakini kama walikariri hivyo na msimu huu waje hapa kushuhudia. Tumejipanga vizuri. Tunajua Yanga ni mpinzani mgumu hasa anapokuwa nyumbani. Mmeona leo Azam amefurukuta lakini hawakufua dafu. Lakini sisi kama Singida kwanza tumechelewa sana. Ukiangalia msimamo wa ligi, mimi nasema kila siku, msimamo wa ligi haunogi bila Singida kuwa katika nafasi za juu. Kwa hiyo kizuizi chochote kitachokuwa mbele yetu, awe ni Yanga awe ni nani, ni lazima tupate matokeo ili tusonge mbele. Na bahati nzuri ndugu zangu, gari la Singida limewaka. Limewaka na limewakia pale Mtibwa, Morogoro pale, limewaka juzi mmeona hapa Namungo Ruangwa. Na jambo ambalo watu wengi watakuja kulishangaa tutakapocheza na Yanga. Sisi safu yetu ya benchi la ufundi tumeibadilisha kwa kiasi kikubwa sana. Hawa waliokuja hawana hata ile feeling ya hapa Tanzania, hawa makocha wapya. Kwa kama zamani kuwa na makocha wana uyanga uyanga au Simba usimba, pengine labda ndio ilikuwa ni gharama ambayo tulikuwa tunalipia. Lakini safari hii makocha ambao tuko nao hawaijui Simba, hawaijui Yanga, hawajawahi kufundisha timu hizo, na wanachokitaka wao ni kuhakikisha wanaipanga timu kupata matokeo. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri na tunaenda kuvunja mwiko.
Hussein, umemwona Stephane Aziz lakini ule moto vipi ndugu yangu?
Nimemuona yuko vizuri.
Vipi ndugu yangu?
Sasa kuna moto mwingine huko Singida, kuna Maruf Shakei, kuna Morris Chuku, kuna Duke Abuya, lakini halikadhalika kuna Elvis Rupia. Kwa hiyo hatuna shaka hata kidogo. Asanteni sana.